Posing as a senior military officer, identifying himself as Major, allegedly attached to Kahawa Barracks. Police say the suspect is a notorious and dangerous criminal who has been on the radar since 2019 for impersonation-related offenses. His latest attempt to deception ended when he walked into a police station claiming to have lost his military identity card and sought an abstract. Sensing inconsistencies, officers launched a background check, including contacting the barracks he claimed to be from. A search of a vehicle he had hired from Nairobi uncovered two military uniforms and his actual national ID. Police revealed that the suspect had previously escaped from custody in 2019 after being arrested on similar charges. They termed the arrest a breakthrough, noting that such imposters pose serious security risks.
Anyway, ni sawa.
Mwangi, wacha kwanza tujaze hiyo kitu.
Na impersonation.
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 Ulikuwa umeattempt msichana
Impersonation, possession, ziko.
Ndio hiyo.
Sasa tutakusaidia bro. Hii ni kitu kidogo.
Oya.
Unajua hiyo ni makosa ngapi?
Oya crew. Copies ngapi?
Impersonation iko.
Toa copies mbili tu.
Umejifanya kwa officer, yeye ni askari, yeye ni msaidi. Tena uko na possession ya government.
Sema ni mwanajeshi. Ulisema yeye ni mwanajeshi.
Mwanajeshi akaenda kotini, akaachiliwa na cash bail akapotea.
Mpaka sasa hii. So hiyo cash bail atafutwe naye.
Mimi sasa hata si struggle na mambo zingine. Ikifika imefika.
Lakini sikuwa ni kama unatutishia.
Unaacha hiyo ijipeleke.
Ijipeleke kama si nitatoka tu.
You imagine
Majina yako si Gabriel, sio David.
we mwenyewe umejileta station.
Ni David.
Nimeng'ang'ana. Lakini wewe unapata tu rahisi.
40 days, they say. A suspected drug trafficker was arraigned before a Kisii court today, accused of trafficking cannabis sativa valued at 8.7 million shillings. Geoffrey Nyabira, alias Jeff, pleaded not guilty to the charges of narcotics trafficking, allegedly committed.